Nilikuwa nasema hata bunge lililokuwa chini ya kina Adolf Hitler halikuwahi kuwa kama bunge analoendesha Ndugai, bunge ambalo bunge ni sehemu ya mijadala ya wananchi, ni sehemu ambayo watu wanakuwa na different opinions katika kuangalia namna ya kuendesha nchi, ndio maana bunge linakwenda kujadili bajeti ya nchi ili watu waje pale na maoni tofauti. Bunge linajadili sheria ili watu waje na different opinion kwamba kwa jinsi sheria iliyoletwa na serikali ilivyo au sheria iliyoletwa na mbunge mwenzetu ilivyo, madhara yake ni haya na haya. Leo spika wa bunge amekuwa akidiscourage watu kusema jambo lolote dhidi ya muhimili wa bunge. Alianza Pasco Mayara kama mnakumbuka, na mimi niliwaambia bungeni kwamba spika, kwa nini unafikiri watu wanaona bunge lako kwa sasa hivi kwamba liko dhaifu? Kwa nini unafikiri watu wanakuona hivyo? Kwa nini hawakuona bunge lililokuwa chini ya Samuel Sitta kwamba ni dhaifu? Kwa nini hawakuliona bunge lililokuwa chini ya Mama? Ni kwa sababu ya jinsi mnavyojiconduct, kazi mnazozifanya, kutishia wapinzani wenu, kuonea watu bungeni. Bunge hili ambalo vijana wetu ambao serikali hii ya CCM imewanyima ajira, lakini wanaondolewa mjini, wanapelekwa kama Mwanza, wamepelekwa dampo, kwenye dampo la takataka, sehemu ambayo iliandaliwa kwa ajili ya kutupa taka. Wamechukuliwa vijana wa Kitanzania, wamepelekwa kwenye dampo na bunge liko silent, alafu Ndugai anataka tuliheshimu. Sasa watu wale vijana wanaliheshimu hilo bunge kwa lipi? Yani hata Ndugai akipanda juu ya ule mpo, unapopeleka watu kwenye dampo maana yake ni nini? Unawaambia kwamba wao ni taka, kwa sababu hiyo sehemu ni maalum iliyojengwa kwa ajili ya kutupia taka. Leo umechukua vijana serikali imekopa mamilioni kwa mabilioni, matilioni kwa matilioni ya pesa ndani ya kipindi kifupi tu. Bunge ambalo limeshindwa kuwajibisha serikali iwekeze pesa kwenye kilimo ambacho ndio kinasaidia kuweza kuwatoa watu kwenye umaskini. Bunge ambalo limetunga sheria mbaya ambazo zimeumiza watu wengi, wengi wamepoteza mali zao na wengi wameumia sana. Leo Ndugai analilia heshima. Alimfanya hivyo Pasco Mayara, alikuja pia Asadi akatoa opinion, Ndugai akamtishia hivyo hivyo. Leo Ndugai sisi kumpigia makofi tu kwamba anafanya vizuri, hata kama hafanyi vizuri. Nafikiri Ndugai kama asifikiri wa Tanzania ni familia yake au bunge ni mali yake binafsi. Watu watakuwa na different opinion juu ya jinsi anavyoongoza bunge, na ni haki ya Watanzania. Watu watakosa.
Haya, tunasubiri kidogo mtandao utulie.
Itawajibisha kwa kweli, sababisha hii mihimili iheshimiane na iheshimu wananchi, kwa sababu kama tuna bunge ambalo wananchi wanalalamika, kwa sababu bunge ndio supreme organ na ni chombo cha moja kwa moja cha wananchi. Bunge wakati wote linapaswa kudefend wananchi. Leo wananchi wanalalamika kuhusu miamala, waziri anawaambia wananchi kwamba hameni nchi muhamie Burundi, alafu hilo bunge haliwezi kutoa kauli yoyote dhidi ya huyo waziri, alafu Spika Ndugai analilia heshima. Haya, hili bunge ambalo rais anatoka nje anaenda anakopa hela. Juzi nilisikia kauli moja Rais Samia anasema nimezunguka zunguka huko nimepata vihela kidogo, kana kwamba ni hela ameenda ameokota sehemu anazileta sasa. Kumbe kwa sababu hii ni serikali ambayo ipo kwa niaba yetu, imekopa pesa na ni wajibu wetu kulipa na ikazisimamia zikatumika vizuri. Sasa bunge ambalo lilishindwa kumzuia Magufuli kwenda kujenga uwanja wa ndege kijijini kwao Chato kwa pesa nyingi ambao hautumiki, pesa ambazo zilikwenda kuwekezwa kwenye uwanja wa ndege wa Chato leo zingetumika kwenye kuendeleza maisha ya wananchi. Sasa hilo bunge Ndugai analiliaje? Hiyo heshima anayolia na kutishia watu Halafu kwa heshima tu ya kawaida, Jenerali Ulimwengu amekuwa mbunge, amekuwa kiongozi mwandamizi kwenye nchi hii. Unapomtishia kutoa opinion yake, mtu mwingine wa kawaida ambaye hajawahi kuwa kiongozi, Ndugai atamfanyaje? Na Ndugai anasikia sijui mahakamani yeye Ndugai ni kiongozi wa mahakama, atamshughulikiaje mtu mahakamani? Kwa Jenerali Ulimwengu kusema spika aache kujipendekeza, amevunja sheria gani? Sheria gani ambayo anaweza kusimama yeye kama spika akasema kwamba Jenerali Ulimwengu amevunja sheria fulani kwa kusema mimi niache kujipendekeza serikalini au muhimili wa bunge waache kujipendekeza serikalini? Kwa ndugu zangu ni kwamba nafikiri kuna sababu za kimsingi kwa jinsi haya mambo yamekuwa yakienda, yanayoendelea mahakamani, kila mtu anayajua na anayaona kwenye kesi ya mwenyekiti wetu, yanayoendelea bungeni watu wanayaona. Sasa ni muhimu sana Maria, watu wakatumia hivi vielelezo vya wazi tunaopata kutoka kwa hawa watu kusukuma matakwa ya kupata katiba mpya. Na mimi huwa nawaambia watu, wala sio kwamba ni mambo ya kufikirika wala nini, kwa aina ya uongozi tulio nao hawa watu hata tukiwapatia miaka 1000, miaka 1000 kabisa, na watu wengine wakakaa pembeni wakakaa kimya, hawawezi kuitoa hii nchi hapa, kwa sababu wamefikia mwisho. Kama leo miaka 60 tunazungumza kuhusu matundu ya choo, tundu la makampuni ya simu kama Vodacom, Tigo, Airtel yamechukua miaka 20 tu kuweza kusambaza mitandao everywhere kwenye nchi hii. Fikiria kama hizi fikiria kama ingekuwa TTCL leo, hata mjini Dar es Salaam tu maeneo mengine yasingekuwa na network ya simu kama ingekuwa TTCL. Na huu ni mfano, na ndio maana mimi niliwahi kuwaambia kwamba kwa nini serikali inang'ang'ania bado kuendelea kuitumia TANESCO kusambaza. Kwa nini wasiruhusu kwa sababu hii huduma ya TANESCO ni kama huduma ya simu. TANESCO iwe kama makampuni ya simu yalivyo mengi, makampuni mengi yawekeze kwenye umeme, yaweze kudistribute umeme overnight tu, kila mtu atakuwa na umeme, kwa sababu hii ni huduma ambayo tunalipia. Serikali ilete, tutalipia, yaje makampuni binafsi yatalipia, ili serikali ibaki na kazi ya kuregulate na kukusanya kodi. Lakini hawataki kwa sababu ni mazingira ambayo yanawapelekea watu kuiba, tenda zikitolewa, wizi, madoans, ma escrow, manini, ni wizi, ni wizi, ni wizi. Ndio maana wanang'ang'ania haya mambo. Kwa hiyo jambo pekee linaloweza kutuondoa kwenye mkwamo huu ambao tumechukua miaka 60 tuko ndani ya huu mkwamo, kuendelea kusukuma kupata katiba mpya itakayobadilisha kabisa mazingira na bunge tutakalounda liwe bunge la wananchi ambalo linaheshimu wananchi, ambalo litasikiliza opinion ya mtu kama Jenerali Ulimwengu, na spika atoke aseme nimemsikiliza Jenerali Ulimwengu, mzee mzoefu, nimemwelewa na nitafanyia kazi mapendekezo yake ili bunge liweze kuwa chombo cha kuwakilisha wananchi, sio bunge ambalo likisikia opinion ya mtu tofauti linaanza kumtisha tena spika anatumia pale alipo analipwa, yaani leo amelipwa kwenda kutishia mtu, yaani tumemlipa ili asikae kwenye kiti chetu, rekebishe ili afanye kazi vizuri. Kwa hiyo ni majanga makubwa sana Maria, na nafikiri ni mfano ya wazi ambayo itawasababisha Watanzania wasukume zaidi kutafuta katiba mpya kama nilivyosema. Asante sana.
Asante sana, nashukuru sana kaka Heche, na nadhani tumekuelewa vizuri, na kama ulivyosema, hii tusukume tu zaidi ili tuweze kuendelea kudai katiba mpya, kwa sababu tunaona kabisa kwamba huko tunakoelekea itafika mahali watu watazidi kuona kwamba kuna dhulma na tutashindwa kuelewana.
Inaonekana kwamba wengi wakitoa maoni kwamba hii tabia imekuwa inaota mizizi ni kutokana na wananchi kuyafumbia macho au kuwafumbia macho watu wenye tabia kama za Ndugai wanapokuwa wanashambulia baadhi yetu ambao wamejitoa kuongea ukweli kuhusiana na hili taifa.